Hali gani ndugu mtazamaji, ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Utakuwa nami mchambuzi wako Desdery Moses. Mifumo ya upepo inaonyesha kuwa upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa katika ziwa Victoria, ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa. Kwa upande wa ukanda wote wa pwani ya bahari ya Hindi, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Na kwa upande wa mifumo ya anga inaonyesha uwepo wa viashiria hafifu vya mvua katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Na kwa usiku wa leo, ndugu mtazamaji, maeneo ya mkoa wa Kigoma pamoja na Katavi yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua inayoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache. Wakati katika maeneo ya ukanda wa nyanda za juu kusini magharibi, mkoa wa Ruvuma pamoja na maeneo ya kusini mwa mkoa wa Morogoro, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia, ndugu mtazamaji, yanatarajiwa kuwa makavu kwa ujumla. Na hapo kesho, mkoa wa Kigoma pamoja na mkoa wa Katavi, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua inayoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kwa upande wa maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, mkoa wa Ruvuma pamoja na maeneo yanayopatikana kusini mwa mkoa wa Morogoro yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kwa upande wa ukanda wote wa pwani ya bahari ya Hindi, kaskazini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki katika mikoa ya Kilimanjaro, Arusha na Manyara, maeneo haya yote yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine ya nchi yaliyosalia katika mikoa ya Dodoma, Singida, Tabora na maeneo yote yanayozunguka ukanda wa Ziwa Victoria, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na sasa karibu tuangazie utabiri wa hali ya hewa wa siku 4 zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Vipindi vya jua vinatarajiwa kushamiri katika mkoa wa Dar es Salaam katika siku 4 zijazo, wakati kwa upande wa mkoa wa Dodoma tunatarajiwa kuwa na vipindi vya jua, halikadhalika na vipindi vya mvua. Kwa upande wa mkoa wa Mwanza, vipindi vya jua pamoja na mvua na ngurumo zinatarajiwa katika maeneo hayo. Mkoa wa Kilimanjaro, vipindi vya jua vinatarajiwa kuonekana. Kwa upande wa mkoa wa Mbeya, mvua na ngurumo inatarajiwa kuendelea kushamiri katika siku 4 zijazo, wakati kwa upande wa mkoa wa Morogoro tunaona kuwa vipindi vya ukavu vinatarajiwa kuendelea. Mkoa wa Arusha napo vipindi vya jua na ukavu vinatarajiwa kuonekana. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Hadi wakati mwingine, nikutakie usiku mwema.